We kama una geto mwana kuonyesha funguo. Bwana bakola tatu mtoto wekacha shule. Kakimbilia dude na mtoto kaekwa msukule. We bora niyowe Masai wanite baba yoyo. Usiku wa manane DJ anataka uma. Geto la bibi. Nipe tena chapa. Hatari. Nipe tena. Watoto wanakozi. Nipe. Twende baba, twende tena. Weka mavipi nenda ukalale. We sisi tupo paka mishale. Weka mavipi nenda ukalale. We sisi tupo paka mishale. Halo we. Halo tena. Basi tena sijalala. Twende tena. Halo tena. Basi tena sijalala. Utauawa bure sijalala. Utauawa bure sijalala. Utauawa bure sijalala. Utauawa bure. Halo we. Halo we. Twende baba, twende tena. Nikiwaita mnakuja mnapiga makofi leo. We wanangu mikono juu kidogo. Mimi Sholo Mwamba, salamu wa Msanga. Bibi alipokufa alinipa ulisi, ulisi aliyonipa Sholo amenishinda. Wanangu msinilaumu, geto la bibi. Wanangu msinilaumu. Hakuna kapeti. Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli. Iligoma tamtam hainaga kumbwela. Iligoma tamtam hainaga kumbwela. Tena wanangu anacheza singeli. Mimi naimba singeli. Anapiga singeli, wanangu anainama. Masela anainama. Wanangu anainama. Weka kidole hivi, weka hivi. Geto mwana kuonyesha funguo. Weka maona geto mwana kuonyesha funguo. Weka maona geto mwana kuonyesha funguo. Weka tena, tuna mageto. Tuna mageto. Wanangu wanakozi. Eh bwana eh. Yeah.
Bondia Boni Sela, hatuna muda wa kupoteza, tunakuomba huku. Bondia Boni Sela, Ramadhani.
Limemalizika. Je, Watanzania watarajie pambano lipo halipo?
Pambano lipo japo mpinzani wangu amenizidi kilo 2, nimetoa point 50, nimetoa kilo 54 akatoa 56, lakini kutoka ngumi kazi yangu sijaendafia kilo zake, mazoezi nilifanya nimeamini. Ila kikubwa tunachopenda kuambia mashabiki zangu, kesho waje kwa wingi. Kwa jinsi alifanya, asifikirie kama mwanzo raundi 6 alimaliza. Yaani zile raundi 8 TPS kumaliza.
Unatuahidi ushindi wa aina gani kesho?
Knockout mbaya nampiga.
Shukrani sana.
Pamoja.
Niko salama, niko poa. Vile vile napenda wanangu wa Dar es Salaam, mkoa wote wa Dar es Salaam, kuanzia mkuu wa mkoa amenipa support kubwa, nipo chini yake, na vile vile na mheshimiwa Abbas Tarimba wa nani, mbunge wa jimbo la Kinondoni, na nashukuru mbunge wa Kisarawe. Bwana, mimi niko sawa, niko freshi, ila nina langu moyoni kwamba nitalifanya tarehe 20 mwezi wa 8. Afile munu yasigale munu. Babu, tilipui tilipui. Afe Masai chanike shuka. Tutaelewana Kiswahili. Asanteni.
Ibrahim Tamba. Tunaomba watu wengine tuondoke hapo jamani. Naomba tueleweke. Nikisema nimesema.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu nipo fiti. Cha pili namshukuru Promota Semunyu kwa kunipa hii fight, sababu hii fight nilikuwa na usongo nayo sana long time yani. Kwa hiyo hii sio fight, hii ni vita. Kwa hiyo kwanza nashukuru mashabiki zangu, nashukuru Knuckles Camp wote, wadau wote wa boxing. Kesho naenda kufanya mauaji. Hii pambano nilikuwa nalisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nipo poa, nimefanya mazoezi kwa usongo sana. Kwa hiyo wadau wangu, mashabiki wa boxing, wadau wangu wote, au sio bwana? Kesho mje kwa wingi, kesho naenda kufanya mauaji kwa sababu hii mechi nina usongo nayo. Hii ni vita yani. Sababu hii mechi ni dabi. Kwa hiyo mechi dabi lazima ujipange. Sijajua mwenzangu kajipanga vipi, lakini mimi nimejipanga, nipo fiti. Kwa hiyo kesho nitafanya mauaji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kesho tuje hapa One Love.
Salamu alaikum jamia, na salimia Kiislamu siku ya leo ya Ijumaa. Mimi napenda kusema kwamba sitaki niongee sana kwa sababu miruzi mingi umpoteza mbwa. Njoeni muone kesho. Njoeni muone kesho. Kwa nyinyi ni mashabiki, mnapiga piga kelele, mnatukana na nini, lakini amwingi naye. Yeye anakuja kuingia ulingoni ndo atajua upepo wa kusi atapokutana nao. Oya, safi.
La kupima uzito limemalizika. Nini maneno yako kuelekea pambano la kesho? Pambano lipo?
Maneno yangu mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya mazoezi salama, nimemaliza salama na afya nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. So ni kitu ambacho kuna mambo mengi hapa katikati ningekutana nayo, lakini Mwenyezi Mungu mpaka anifikisha hadi hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ila ushindi mimi kwangu lazima. Ramadhani Kondo ajiandae kipigo kikali sana, sababu mzee Sadiki Momba kanikimbia. Mimi sikuteni kwa ajili ya Ramadhani Kondo. Mimi nimeteni kwa ajili ya Sadiki Momba, lakini kanikimbia. Sasa basi nachomwambia mimi Ramadhani Kondo, kikubwa nachomwambia mimi aje na ndugu zake waje kuona chanzo cha kifo chake. Sababu mimi sio mtu mzuri hata siku moja. Yaani sinaga kazi mbovu. Wanajua wenyewe na kozi, nishapiga majimu kibao, makocha kibao, nishapiga mabondi yao.
Vipi kuhusu staili yako ya leo ya tofauti ya kuingia uwanjani?
Mimi kila siku ni mtu wa staili. Kila siku ni mtu wa staili kwa sababu na management yangu inaonisimamia ikiwa Gaegae au Kulipesa, Datoni Boxing na kuongoza na kocha yangu Chala, Mabibo kote Small Star Point yote wananisimamia vizuri na upendo wao ndo nguvu yangu mimi. Hiyo yote ni upendo wao.
Tanzania wengine ni mara yao ya kwanza kesho kumuona Boni Sela ulingoni, pengine unawaambia nini na watarajie kitu gani cha tofauti?
Waje kuona kazi nzuri, waje kuona kazi nzuri, ila tu mimi chekea nachoomba mimi itendeke haki. Ramadhani Kondo akishinda apewe. Nikishinda mimi Boni Sela nipewe. Sababu sijatoka Marekani. Sema baba, oh Ramadhani Kondo katoka Tanzania, Boni katoka Marekani apewe Ramadhani Kondo. Sababu unaongea hivyo ishe kunitokea. Asiangalie sababu Ramadhani Kondo kocha nani, asiangalie sababu Boni Sela kocha nani. Nachoomba mimi kitendeke haki. Ramadhani Kondo akishinda apewe, akishinda Boni Sela apewe.
Pambano yako ya mwisho ambao ulicheza na Gumbo Brother, ulikuwa unaonyesha staili fulani za show nini ambao watu walikuwa wanafurahia ule mchezo. Katika mchezo wa kesho bondia unaopigana naye kidogo ana uzoefu. Watu watarajie uendelee na staili yako ile au kutokana na aina ya bondia unakutana naye?
Bondia anapokuja mimi ndo ninapompokea. Huyu Ramadhani Kondo ana uzoefu kusimama kumzidi Fadhili Shamile, ana uzoefu, ni bondia ambao tu wa kawaida tu kwangu mimi hata mwenyewe naona ni bota ile ya Shamile kidogo ilikuwa mechi tough. Lakini Ramadhani Kondo ni bondia wa kawaida. Ila atakapokuja mimi ndo nitapompokea. Naweza kushinda mechi tofauti kama jinsi ninavyoingia kupima na tofauti tofauti na watu tofauti na design tofauti. Naweza kushinda mechi tofauti. Kwa hiyo ajiandae anavyotaka yeye ndio mimi ninapopenda.
Bwana, shukrani sana. Leo umefika kwenye zoezi la kupima uzito, pengine ni bondia gani ambaye umekuja hapa kwa ajili ya kufikia, lakini pia unatarajia nini kwenye usiku wa kesho, usiku wa nyodo ambao ni usiku wa tofauti kwa bondia?
By the way, nimekuja kwa niaba ya Pius na Itaba, Hussein Itaba. Ndio mabondia walionileta hapa na ninaamini kocha Alama amewakochi vizuri. Maboksa wanako mara nyingi huwa hawatuangushi. Na ndio kwa maana tumejitokeza kwa wingi kuja kwa niaba yao, na imani mpinzani wake kesho anakaa.
Mbwembwe na shangwe zote ambazo wamekuja nazo wapinzani wenu, pengine hizo haziwaogopeshi kusema kesho tutapoteza mchezo.
Kwanza zituogopeshi kwa sababu yule mpinzani wake kwanza jinsi alivyo, unamuona bodi lake iko vizuri, lakini mimi nahisi kisaikolojia haiko sawa, kwa sababu boxer unayowakilisha nchi yako, unaowakilisha wananchi wenzio, huwezi ukavaa boxer ndani kaa iko fi nyeupe lakini nyeusi. Boxer kama boxer unatakiwa uwe smart. Mfano yeye angemwangalia mwenzie, Pius anaita, Itaba anaita, angeangalia na boxer wengine wote walokuja, kama mfano kina Alama, kina Hussein Kiduku wale, Hussein Mbabe, wote wale wamekuja, wako smart.
Wapinzani wenu wanasema ana uwezo wa kuwapiga kwa sababu aliwahi kufanya hivyo, kwa hiyo ataiendeleza historia ya kumpiga Itaba.
Unajua historia haifutiki, lakini huwezi kuita historia kabla hujaiweka. Umeelewa? Sasa ile historia ambayo anataka iendeleze na iweke kwa mpinzani mwingine ambaye anamtegemea Itaba, kesho namkuta yeye, yani mapinduzi. Asanteni.
Bondia wenu tayari amepima uzito na mnatarajia kuwa pambano lipo, pengine tutarajie nini kutoka kwa bondia wenu?
Yaani cha kutarajia kikubwa kwamba ni huu kwanza ni uwanja wa nyumbani. Huu ni uwanja ambao kwamba tokagi mtu. Mabibo, Burati, Kigogo, Ruanga ni uwanja wa nyumbani Kinesi. Hassan Ndonga akimaliza raundi ya 4 bila kutoa KO. Hassan Ndonga kapigwa na hela ilobaki Hassan Ndonga asichukue. Tuna uhakika ushindi nje na ndani. Hassan Ndonga na uhakika wa kushinda kwa 100%. Mpinzani wetu mwepesi, hatujawahi kupigwa.
Tunashukuru sana.
Poa pamoja.
Limefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kama umeona ile chachu ambayo imeletwa, bondia ameweza kushushwa na crane. Hii ni maendeleo makubwa kwamba kuna hamasa kubwa kwa mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Lakini watu wale ambao wamekuja leo ni idadi kubwa ya watu ambao wanaonekana na support. Hamna mtu ambaye tulimpigia simu hapa kwamba bwana njoo kesho tunapima uzito. Lakini ni mapenzi yao na wanapenda mchezo. Kwa hiyo niwaombe tu kama sisi kwa upande wetu maandalizi kwa 100% yameshakamilika. Tunachokisubiri hapa ni kesho watu waje mapema. Kuanzia saa 11 watu waingie. Sisi tutafanya maandalizi leo usiku, tutakamilisha kila kitu. Kwa hiyo saa 11 kesho watu waingie uwanjani hapa Kinesi ili waweze kuangalia burudani za mapema, ili ikifika saa 6 kamili tu tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo niwaambie tu burudani itakayoenda kutokea kesho ni burudani nzuri na ya kutosha na ambayo itawafanya watu wafurahie. Kwa hiyo waje, na kwa kweli wamekuwa hawatuangushi, na kutakuwa na VIP ya kibabe kwa 15,000. Kwa hiyo waje mapema kwa sababu tiketi ni chache na tiketi ziko kwa kiwango. Kwa hiyo waje kwa wingi ili tuweze kuchukua waweze kuchukua tiketi ili waweze kuingia na kuangalia pambano vizuri.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.